Kushiriki kwenye baraka hii.
Kutusaidia tena.
Karibu sana.
Kwenye ngenga kuna nini sana?
Sasa bana, kuna ile kanuni katika uchaguzi wa serikali ya mitaa, ziko nyingi, tutatafuta kadhaa kadhaa. Kanuni ya askari polisi kusimama ndani ya chumba cha kupiga kura. Yaani ukienda kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11, kwa mujibu wa ile kanuni ni kwamba, ambao wasimamiwa TAMISEMI, ni kwamba pale bwana kuna askari. Sasa wapiga ngenga wanasema kwamba wapiga ngenga wa upinzani wanasema kuweka askari bana sio picha nzuri, kwa sababu wao wanaona kama anaweza akafanya mafekeche. Na wapiga ngenga wa CCM wanasema askari yuko pale kulinda usalama.
Usalama.
Lakini sasa wapiga ngenga wa Chadema wanakuambia usalama uko nje, uko ndani.
Au kwenda hawa hapa.
Hao.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Naitwa Leonard Manyama, ni mwenyekiti wa jimbo la Kawe Chadema.
Naitwa Antipas Pamba, ni katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana UVCCM Kimara Mavurunza ile 300.
Sisi tunachosema polisi anafuata nini kwenye chumba cha kupigia kura? Umuhimu wake ni upi wakati
Ulinzi na usalama ni jambo la msingi wakati wa mchakato wa uchaguzi.
anaenda kumlinda nani? Kwa nini asilinde kule nje ambapo watu wanaweza wakafanya fujo? Ndani ya chumba cha kupigia kura, ngoja kwanza.
Kwani haiwezekani ndani ya uhesabuji wa mchakato fujo zikatokea?
Ndani hatuzungumzi uhesabuji, tunazungumza upigaji. Tofautisha na uelewa haya mambo.
Hapo amesema, kifungu kimesema mtu mshuhudiaji.
Sasa kwenye chumba cha kupigia kura ni kuhesabu au ni kupiga? Kuna tofauti kati ya kuhesabu na kupiga kura. Hauelewi haya mambo madogo?
Sasa yani unajua hoja ni ndogo sana hapo. Mimi nilichokisema, yani mchakato wa uchaguzi muda wowote kwa jinsi ulivyo unaweza ukaharibiwa na watu wenye dhamira mbaya.
Hayo
Inawezekana wa kutoka chama chochote, wa kutoka chama chochote, very clear.
ni mawazo yako. Hayo ni mawazo yako, sio kanuni.
Sasa kama wewe uamini, kama wewe
Kanuni haisemi hivyo. Kanuni haisemi hivyo. Wewe hayo unayasema wewe mawazo yako.
Embu kwanza Pamba, embu kwanza Manyama isome tena ili msikilizaji aisikie.
naam,
Kanuni ya 35 kifungu kidogo, kanuni ndogo ya 6.
kanuni ndogo ya 6.
Embu isome tena maana.
Unajua hivi vitu saa nyingine vinapitishwa hata wenyewe hawajui. Kwa hiyo wao huwa ni kutetea tu, kutetea tu. Sasa ukienda kwenye fact ukiwabana moja baada ya nyingine, anahama kutoka kwenye ile hoja ya msingi, anajenga utetezi.
Sasa Manyama, mbona usomi kanuni? Tuame kwenye hoja.
Unaelewa? Kwa hiyo mwanzoni alisema kanuni hayo specific.
Soma tena.
Tumesoma kanuni hapa, unaona anahama tena mjadala, anaanza kupiga piga. Haya, kanuni nasema tulia, tulia, tulia basi.
Nimekuambia hivi, soma tena.
Wakati wa kupiga kura
Sawa
Serikali ya mtaa hiyo.
huko uhesabuji unatengeneza wewe kanuni zako. Kanuni inasema wakati wa kupiga kura watu wafuatao wataruhusiwa kushuhudia kura zinavyopigwa.
sawa, endelea. Wakati wa kupiga kura,
Sasa wewe kuhesabu unatoa wapi?
endelea.
Polisi yuko ndani mle anashuhudia kupiga kura ili iweje? Halafu anayetakiwa kumtambua, anayemtambua.
Wakati wa kupiga kura, watakaoshuhudia. Hivi kushuhudia unakuwepo kwenye nani au unatazama?
Sasa polisi ana kushuhudia maana yake nini?
Kushuhudia si kutazama, kuangalia kwamba jambo linaendelea.
Mle ndani.
Tunapozungumzia ulinzi na usalama, unataka nini kingine hapo?
Yaani mimi napiga kura, wewe polisi ananilinda kwamba mimi sijui pa kuweka hiyo kura au sijui kupiga.
Ngoja kwanza. Unajua mchakato wa upigaji kura una sehemu ya kwenda kuandika, sawa, na unaingia kwenye sehemu mahususi ya kuweka kura yako, sawa bwana?
Kwa hiyo ninapoenda kuandika ninafanya fujo ili polisi anishuhudie,
Subiri basi.
au ninapoenda kupewa kura ya karatasi ya kura.
Mtu amekaa pembeni. Yaani kimsingi kanuni inaeleza kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vitakuwepo wakati zoezi la kupiga kura linaendelea. A very simple statement.
Hivi wewe umeelewa hii kanuni au mimi nikushauri
Anasema ndani, huyu analalamika wanakaaje ndani, mtu unapigia kura ndani. Ndio acho.
Sam, tumshauri Pamba akasome kanuni, asije siku nyingine asije kwenye mjadala, siku nyingine asije kwenye mjadala bila kuzijua hizi kanuni.
Umeshamsomea hapo. Yani
Manyama, unapotosha vitu vingi, yani kwa kupotosha ndio, lakini hujengi hoja.
Pamba
Mimi nataka hoja ya msingi, sio mabishano.
Lakini ngoja Manyama, ngoja kwanza Manyama, ngoja kwanza Pamba, umesikia
naam.
Naam.
ambacho Manyama labda umfafanulie ili umtoe tongotongo. Yeye anahofia huyo askari kukaa ndani wakati Mtu anaenda kupiga kura, labda mtoe hapo alafu tuendelee kuichambua hii kanuni. Yeye amekukabia hapo eneo hilo tu.
Kwamba wakati
Askari kwa nini akae ndani wakati wa kupiga kura? Na wao kupendekeza hivyo kwenye hiyo kanuni ya 35. Labda hebu mtoe tongo tongo hapo. Yaani wewe unaweza ukafika pale labda askari
kwani
Wewe ndio unasema kuwepo vyombo vya ulinzi na usalama. Yeye analalamika kwamba kura ni siri kwenye kile kiboksi, mtu akae ajinafasi kwamba apige huku, akimaliza apige huku ama na kadhalika. Kwa hiyo yeye kakukabia juu katika eneo hilo.
Kwani askari mwangalizi wa uchaguzi shuhuda ana kazi gani?
Samu huyu hawezi kujibu hilo swali bana, tumwache tu hivyo alivyo, atetee hizo kanuni ili tujadili vitu vingine. Na mimi ambacho
Labda Manyama, labda kuweka hiyo point clear.
na
Wasiwasi ni kwamba askari akiwepo pale ndani, nini ambacho unahofia kitatokea?
kwanza sio mpiga kura.
Okay.
Kile chumba kinapaswa kiwepo na watu ambao, moja, mpiga kura; mbili, mawakala; tatu, wasimamizi. Sasa askari hapaswi kuwepo pale kwa sababu katika hizo sifa zote hana. Yeye ana jukumu la kulinda amani, ulinzi na usalama katika kituo, sehemu ya kupigia kura. Kama ni sehemu ya kupiga kura ni huko nje, ili awafanye wapiga kura wote wawe salama. Anayeingia mle ndani hayuko, hapaswi kuwa chini ya mamlaka ya polisi, anapaswa kuwa chini ya mamlaka.
Hivi haiwezekani mtu aliyeingia akaleta vurugu mle ndani?
Wewe uliwahi kuona wapi katika chaguzi zote ambazo umeshiriki?
Nauliza, haiwezekani?
Twende taratibu pamba, labda kwa sababu wewe bado ni kijana.
Yaani mimi nimeingia kupiga kura, sawa? Pale kuna msimamizi, sawa? Kuna msimamizi msaidizi, kuna mawakala. Haiwezekani mimi nikaleta vurugu mle ndani.
Kwa hiyo tunamweka pale askari kwa kuhisi kwamba kuna mtu ataleta vurugu.
Nimekwambia kazi ya askari ni kulinda usalama. Usalama unalindwa hata wakati ambako hakuna vurugu, na yuko pale kama overseer.
Sawa.
Na huyo askari hayuko peke yake, kuna wakala, kuna wasimamizi wengine. Sasa mimi nashindwa kuelewa hoja ya msingi.
Kwa kama uelewi kanuni utaelewaje hoja ya msingi? Kanuni zenyewe huzijui.
Do.
Sasa utaelewaje hoja ya msingi?
Yaani hoja ya msingi, Brother Sam, mimi anyways, tuondoke kwenye hiyo hoja, tuendelee kwenye mada ya msingi ili tusibishane kwenye vitu maina kama hivyo.
Kasome kanuni kwanza. Kasome kanuni kwanza.
Maana sioni ujenzi, sioni
Sasa
Hivi sio
tunachotafuta kujenga. Ndani ya chumba kuna msimamizi mkuu, kuna msimamizi msaidizi, kuna mawakala wa viongozi wanaoomba dhamana kutoka vyama vyote ambavyo vitakuwa vimeleta wagombea, sawa.
Ndio.
sasa askari wa nini?
Lakini anaingia sawa, anaingia mpiga kura, sawa.
Ndio.
Issue inakuwa complaint inakuja kwamba askari hatakiwi. Nauliza, haiwezekani vurugu ikatokea ndani mule?
Do.
Brother Manyama hawezi kunijibu swali hilo. Na kama inawezekana vurugu, huoni kuna umuhimu wa kuhakikisha kunakuwa na mwangalizi?
Swali zito.
Au unataka useme wasimamizi wa uchaguzi ndio walinda amani mle ndani? Au unataka useme mawakala ndio walinda amani mle ndani?
Aise.
Nataka kujua hoja ya msingi. Ndio maana nimesema anyways, ili tusibishane, tufocus kwenye mada ya msingi,
Pamba nikusaidie. Nikusaidie. Umesema siwezi kujibu.
twende kwenye hoja kuu.
Embu
Nikusaidie maana umesema siwezi kujibu. Mimi naweza kujibu bwana. Mimi hauna swali ambalo wewe linaweza likanishinda mimi kujibu. Ngoja nikwambie hivi. Askari analinda usalama wa kituo kizima cha kupigia kura. Na kituo cha kupigia kura, na kituo cha kupigia kura hata kama wakiwa 100.
Anakuwa mmoja.
Sawa?
Aise.
Maana yake ni kwamba mpiga kura anapokuja kutoka nyumbani lazima askari ahakikishe usalama wake ili kuzuia wale ambao wana nia ovu kudhuru wengine au kuharibu mchakato wa kupiga kura isije ikatendeka. Sasa mtu anapotoka kwenye custody ya askari, yani kwenye eneo lake la ulinzi, kwenye eneo lake la utawala, anapoingia mle ndani.
Eneo la ulinzi ni lipi la askari?
Sasa usiulize maswali ambayo ni ya darasa la pili. Subiri kwanza ili nimalize hoja ili uelewe. Atakapotoka pale kuingia mle ndani ili aingie kwa ajili ya kupiga kura, cha kwanza huyu mtu anatakiwa awe free. Ndio maana wanakuja kwenye kupiga kura hawana sare za vyama. Huyu mtu anatakiwa awe free, halafu awe na amani na uhuru wa kufanya. Ndio maana haruhusiwi kusemeshwa kitu kingine chochote zaidi ya kupewa maelekezo ya kupiga. Huyu askari anaingia pale kwenye chumba cha kupigia kura bila kuwa na sifa stahiki, sio mpiga kura, sio wakala, sio msimamizi, lakini yupo mle. Huyu bwana anasema kwani haiwezekani akafanya fujo? Sawa, tuashumu amefanya fujo.
Anamfanyia fujo nani kwenye mle? Kwa sababu anaingia mle kwa ajili ya kuchukua karatasi akapiga kura anayemchagua. Anafanya fujo kwa ajili ya kitu gani? Huku nje possibility ya mtu kuvuruga uchaguzi ni kubwa, ndio maana maaskari wanatakiwa waweko nje. Huku kuja huku ndani ni threatening ya wagombea, na hiyo si kwa sababu inakuja kuwabeba Chadema. Hii ni kwa sababu ya wagombea wote na wapiga kura wote wa vyama na wasio na vyama, kwamba mwenye haki ashinde, wa CCM ashinde, kama amechaguliwa wa Chadema ashinde. Tunazungumza haya, tunazungumza mazingira ya uchaguzi huru na haki. Kwenye soma demokrasia kokote kule, falsafa ya demokrasia, huwezi kukuta askari kwenye chumba cha kupigia kura. Tunazungumza mazingira ya uchaguzi huru na haki katika kuwafanya wapiga kura wawe huru na wawe na haki ya kuchagua yule wanayemtaka. Sasa hatuzungumzi haya kwa ajili ya kufurahisha genge la watu. Hatuzungumzi haya kwa ajili ya kubeba watu fulani. Tunazungumzia mazingira ya kuwafanya Watanzania wawe huru kuchagua wapiga kura wanaowataka, sio kuchagua Chadema, kuchagua wagombea wanaowataka kutoka chama chochote cha siasa. Sasa tunapozungumza haya, unashangaa mtu anatetea kwa nguvu kubwa kwamba kwani ni ishara ya nilisema mwanzoni kwamba hii ni ishara ya kuona kwamba wenzetu huwa waamini katika uchaguzi huru, lazima waamini katika uchaguzi wa figisu ili washinde kwa figisu. Lakini kama wanaamini katika uchaguzi huru na haki, angeiona hilo kwamba hiyo ni hitilafu. Turuhusu tu kwamba huyu anayekuja kupiga kura aidha ni wa CCM au ni wa Chadema au ni wa ACT au ni wa chama kingine au hana chama, ili aje amchague yeyote anayemtaka, awe huru, ajengee mazingira huru ili aweze kuchagua. Hayo ndo mambo tunayoyazungumza.
Pamba, nimependa uvumilivu wako na utulivu. Hebu unaweza ukamalizia mzee baba, tumalizie bana na Manyama huyu.
Kwa hiyo nafikiri tunamalizia sasa kipindi chetu.
Ndio.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Haya ndio ngenga za siasa, 1 dakika.